Najua baada ya muundo mpya majina yote yalipitiwa, yote yalipitiwa kwa kuangalia vigezo na yalipelekwa kwenye upekuzi, kwenye vetting. Kwa hiyo mchakato uliochukua muda mrefu, ndio maana yake tukujue wewe ni mtu wa namna gani. Mmerudi, nadhani waliobaki ni kama 40. Kwa wote mmerudi, hongereni sana. Nafasi hizi mmezipewa kwa vigezo, na ndio taratibu tunaotaka. Unapewa nafasi kwa vigezo, sio kwa sababu unamjua nani. Vigezo vikubwa hapa ni uwe na masters kwenye elimu, umekuwa mwalimu mwandamizi, na tutaendelea kukuboresha. Na kwenye upekuzi wewe ni mtu ambaye utuletee matatizo, labda unapiga kilaji sana asubuhi, unaamka unanukia kama brewery. Kwa hiyo lazima uwe ni mwadilifu, kwa maana hiyo mwadilifu kwa maana ya utumishi wa umma. Na nyinyi wote mmepita kwa sababu ni waadilifu, mlikuwa waandamizi, wote mna masters, hongereni sana. Na wengi wenu tayari mlikuwa mnafanya kazi hiyo kama wadhibiti ubora wa wilaya. Uongo kweli? Lakini sio wote mngerudi. Kwamba mmerudi wengi, bado tunaona kwamba uteuzi wenu tangu awali ulikuwa ni mzuri. Na nyie vile vile kazi mliyofanya ni nzuri. Kwa sababu mngefanya kazi vibaya, mngeondolewa kwenye upekuzi. Kwa hiyo nafurahi sana kuwaona. Sana. Kuna sura nyingine nazifahamu hapa. Wakati napitia majina nasema, oh, Mungu wangu yupo hayupo? Na ukiwa mbunge unampitia yule wa kwako kwenye wilaya, Mungu wangu yupo hayupo? Unafurahi amesimama pale. Kwa hiyo tulikuwa tunapita, lakini tulikuwa tumevaa miwani ya mbao, tunaangalia vigezo, na ndio mageuzi ya elimu tunayokwenda nayo. Ukisikia tunasema baadaye tutaajiri walimu watafanya mtihani, utasikia mayoyo oh. Sio mambo marahisi, wala sisi sio wakatili. Kwa tulivyopitia kwenu nyie, sio kwamba tulikuwa wakatili, hatukutaka kuumiza mtu. Tunataka kufunga mlango ule wa kusema kwamba Mkenda amekuwa waziri na ndugu yangu naomba mdhibiti ubora. Tunataka mtu kwa jitihada zake, kwa kusoma, kwa utendaji wake imbebe, sio kwa sababu unamjua fulani. Na narudia, nyie mko hapa kwa sababu kwa kweli mmekidhi vigezo. Kwa hiyo utaratibu sasa utaendelea kwa kuhakikisha kwamba vile vigezo vinazingatiwa, na tutaangalia namna ya kuviboresha zaidi. Kwa nani utendaji wetu tunajua utaendaji. Kwa ninavyosema hata kwenye ajira za walimu mambo magumu. Tumetukana kwenye mtandao. Huyu vipi bwana? Mimi nimekaa miaka 9 sijapata kazi. Nimesoma ualimu miaka 9 sijapata kazi. Sasa yeye anasema tufanye mtihani, baada ya miaka 9 mtihani utafaulu kweli? Ni hoja ya msingi kwa maana ya ubinadamu. Ubinadamu kwa yule aliyesubiri kuajiriwa. Hata mimi najisikia vibaya. Si hoja ya msingi kwa watoto ambao inabidi wafundishwe. Ukishasema wewe sasa hivi huwezi kufanya ile mtihani ukafaulu, sasa utaenda kumsaidia mtoto afaulu? Hatuwezi kufanya masiara na hiyo. Lakini lazima tuwakumbushe kwamba hata kama umekaa muda mrefu, jaribu kuendelea kujiendeleza, jaribu kusoma. Hali ni ngumu. Ukiwa mtihani huko unatafuta kazi si rahisi sana.